Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara na familia ya Diamond Platnumz, yani mama wa Dangote. Haji Sunday Manara bana, siku ya jana hakuweza kumposti, amekuja akaainisha sababu ambazo zilimfanya asimposti siku ya jana, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama wa rafiki yake Diamond Platnumz. Sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuposti picha mbalimbali akiwa na mama yake na Diamond Platnumz na kuja kuandika moja ya ujumbe safi kabisa akisema kwamba happy birthday mama, nilisubiri ni kuposti siku nzuri ya weekend bi mkubwa. Mungu aendelee kukupa afya na furaha katika maisha yako. Happy birthday mama. Yani alisubiri amposti siku ya weekend kama leo Jmo hivi, ndio kitu ambacho Haji Sunday Manara kilimfanya siku ya jana asimposti mama yake na Diamond Platnumz, mama wa rafiki yake kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Amemtakia kuwa na afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, furaha katika maisha yake. Sasa maoni yamekuwa ni mengi baada ya posti hii ya Haji Sunday Manara kupostiwa kupitia ukurasa huu wa Instagram wa kwake Haji Sunday Manara. Huyu hapa akaja akasema, akaja akaandika maoni yake. Huyu hapa akaja akasema Mungu amtunze mama jamani, lakini nimewahi leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Shamte na wewe Haji nani mkubwa? Acha kumuita mama huyo bibi, acha kumuita mama huyo bibi, kwani umri wako na Shamte huyo ni wa kumuita shemeji. Naambiwa Haji Sunday Manara inapaswa amuite shemeji mama yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo akimuita shemeji mama yake na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz inabidi amuite Haji Sunday Manara baba. Oh, hey. Lakini huyu hapa akaja akasema tuko busy na jezi mpya za Yanga. Lakini huyu hapa akasema kwamba hata kama Yanga mwenzetu ndo avae miwani kama dereva bodaboda. Lakini happy birthday, happy birthday, achana nayo, tuambie Dennis Nkana niendeleaje basi nikamwombee. Lakini huyu akasema kwamba siamini leo birthday ya mama Dangote mpaka Millard Ayo posti. Unaambiwa huyu haamini kama ni birthday ya mama Dangote mpaka Millard Ayo posti. Lakini huyu hapa akasema kwamba like hapa kama unampenda mama, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za sindano. Lakini mama Dangote ametimiza miaka 20 na ngapi kwani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba heri ya kuzaliwa mama Dangote, mzaa chema Diamond Platnumz, mama wa Dangote, mama kama mama, nani kama mama. Lakini huyu akasema kwamba sema tu jana haukuwa na bando. Lakini huyu hapa akasema happy birthday mama Diamond Platnumz, Mama Buga ni msikie tu walai. Lakini Uncle Shamte yuko wapi jamani, my boss? Lakini huyu akasema kwamba nyie ndo mmesababisha Uncle Shamte atimke jamani. Nilijua tu na nyie ndo mnaanza kutambulisha wachezaji wetu, kumbe nimeangalia vibaya. Oh, nilijua na nyie mmeanza kutambulisha wachezaji wetu, kumbe nimeangalia vibaya. Wao, heshima yako, shikamoo mama. Happy birthday to you my mama. Lakini huyu akaja akasema kwamba ala mtunze ampe siha na afya njema. Lakini happy birthday, happy birthday. Ni kati ya wanawake ambao jana wamepostiwa sana ni pamoja na mama Dangote. Kila kona ukienda huku utakuta amepostiwa hiki, ukienda kule utakuta huyu kaandika hiki, ukienda huku utakuta huyu kaandika caption fupi, ukienda kwa huyu utakuta ameandika caption kama waraka wa amani. Kila mmoja bana, siku ya jana alikuwa busy sana na mama Dangote. Kwa kweli Insta jana ilikuwa busy na birthday. Ukienda huku utakuta birthday ya Faima, ukienda huku utakuta birthday ya Tanasha Donna, ukienda huku unaenda kwa mama Dangote. Sasa wote walikuwa wamegawanyika huku huku huku. Sisi sasa ambao ni pita pita kila kona tupo. Ukienda kwa mama Dangote tupo, ukienda kwa Faima tupo, ukienda kwa Tanasha Donna tupo. Sisi tunaitwa Mchangi.
Lakini huyu akaja akasema kwamba tunaona mikao yote njoo tukuone vizuri, lakini njoo upate update. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maisha ya mastaa ni ya kinafiki sana jamani, maisha ya mastaa ni ya kinafiki sana jana. Ukiwa kwenye chati marafiki wengi sana, taifa familia yako kama yao, ila ukifa unakuwa kama Kanumba. Leo mama yake hana sapoti yoyote, ila hadi anajiuliza wale watu waliokuwa karibu na mwanaye wako wapi jamani? Watu waliokuwa karibu na Kanumba wako wapi? Unaambiwa maisha ya masaa ni ya kinafiki, yani ni ya kinafiki balaa. Wanatolea mfano kwa Kanumba. Alafu hizi mifano zimekuwa mingi sana kwa Kanumba, kuwa labda huenda watu ambao walikuwa karibu na Kanumba saizi hawapo karibu naye tena, ndio hivyo mama ana sapoti, mambo mengi yanazungumziwa. Kwa hiyo ni kama fundisho, mambo yanayotokea duniani liwe fundisho jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.